بالله من الشيطان الرجيم. إن شر الدواب عند الله الصم البكم الذين لا يعقلون. ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب. واذكروا إذ أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون. يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم. يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم والله ذو الفضل العظيم. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقدوتنا محمدا عبده ورسوله. أما بعد, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtukufu wa daraja mtume wetu Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama vile alivyotukusanya hapa katika Raudha min Riyadhil Janna, katika bustani miongoni mwa bustani za pepo na katika sehemu ya biashara miongoni mwa biashara za akhira. Tunamwomba Rabbi kwa ukarimu wake na rehma zake akatukutanishe pamoja na kipenzi chake mtume wake Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika pepo yake ya juu Al-Firdaus al-A'la, Allahumma amin. Tunamwomba Rabbi Walio wagonjwa miongoni mwetu, ya Rabbi awaondolee magonjwa yao, awape shifa, ajalie ni sababu ya kusamehewa madhambi yao na kuinuliwa daraja zao. Wenye kusoma, ya Rabbi awafikishe katika masomo yao, na Rabbi awasameh na awarehemu wazee wetu waliotangulia mbele za haki, ajalie makaburi yao huko yalipo yawe ni raudha min riyadhil janna, wala isiwe mashimo katika mashimo ya moto, na tuongozee wake zetu na watoto wetu, na atujalie miongoni mwa waliofunga wakatakabaliwa somo zao wakaachiliwa mbali na moto, na atutakabalie mema yetu na aturuzuku ikhlasi na atupe mwisho uliokuwa mwema. Allahumma amin. Ikhwatal iman, bado tunaendelea na maelezo ya Suratul Anfal ambayo jana kwa mashia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tulichukua aya nambari 19 na nambari 20, lakini na aya zilizofuata mbele yake. Mukhtasari wa aya za jana, Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaambia makafiri wa Maka kwamba nyie mmetaka kujua ni yupi aliyokuwa kwenye njia ya upotovu, yupi atakayeharibikiwa, yupi atakayeshindwa, yupi mwenye kukata udugu. Basi faqad jaakumul fath, tayari ubainifu umekuja, mmeuona. Wa in tantahu fahuwa khairul lakum, mkikoma kuacha kuwapiga vita wenzenu Waislamu, kuacha kuwapiga vita Waislamu, basi hili jambo ni kheri kwenu nyie. Wa in taudu naud, lakiwa mkiamua kurudi tena kwenye ujabari na kutaka kupigana na kuwaudhi, basi na sisi tutarudi. Walan tughniya ankum fi'atukum shay'an walau kathurat, wingi wenu hautokufaini chochote, hakuna kikundi chochote kitachowafaini nyie, hata kama mtakuwa wengi kiasi gani. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu anna Allaha ma'al mu'minin, Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala yu pamoja na waumini. Baada ya aya hiyo Allah anasema, enyi mlioamini, mtiini Mwenyezi Mungu na mtume wake, wala tawallau anhu, wala msikengeuke kutokumtii mtume wake, wa antum tasma'un, na nyie mnakaa mnaisikiliza Qur'ani, mwasikiliza mawaidha, mwasikiliza yanotolewa, msifanye kitu hicho nyie Waislamu. Wala takunu, wala vile vile msiwe kalladhina qalu, kama wale ambao kwamba waliosema sami'na, kwamba wao wamesikia, wa hum la yasma'un, lakini hawana walichokiitikia. Inna sharra dawabi inda Allahi, viumbe waliokuwa washari zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni wale asumu, wenye kusikia haki, albukum, ni wenye kujizuia na kusema haki, alladhina la yaqilun, ambao hawana akili ya kuyajua mambo. Walau alima Allahu fihim khairan, na lao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ilmu yake ingelipita kwamba hawa watu wana kheri yoyote kwenye nyoyo zao, basi angeliwasikilizisha ukweli. Lakini kwa kuwa kwenye ilmu ya Mwenyezi Mungu, ile elimu isiyokuwa na mipaka, imejua kwamba hawa hawana kheri kwenye nyoyo zao, ndio maana hakuwasikilizisha zozote. Bali Allah anasema walau asmahum, tungefaradhisha tukawasikilizisha kama vile ilivyo, wakasikia, latawallau, wangekengeuka, wahum muridun, na wanapinga hivyo hivyo. Tukazungumza na kutoa mifano mbalimbali ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewasikizisha haki wakaifuata, kina Hamza, kina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, ambao mwanzo hawa wengine walikuwa ni wanaopiga vita Uislamu, lakini kwa kuwa Allah anajua hawa mwisho wao watabadilika, ndio maana akawasikizisha ile haki na wakanyoka. Wengine kina Abu Jahal na Abu Lahab, wao wakaendelea na upofu wao ule ule na wala hawakuweza kusikia, na hata kama wangelisikilizishwa basi wasingeweza kufuata, wangekengeuka vile vile. Aya hii hapa Inayosema ya ayyuhalladhina amanu atiu Allaha wa atiu rasul wala tawallaw anhu wa antum tasma'un. Waislamu tumejifundisha jana na tukaelezea kwamba unapoambiwa jambo la Allah siku zote usitafute hikma yake nini. Allah ameamrisha jambo fulani, wewe sema sami'na wa ata'na, nimesikia na nitalifuata. Usianze kuleta maneno ambayo kwamba hayaeleweki. Hili jambo kwa Waislamu wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kabla hatujaingia kwenye aya leo, huko nyuma Waislamu liliwahi kutaka kutokea kwa wao kuambiwa walifanye jambo, lakini wanaleta kama vile kuleta mijadala na kutaka kuzungumza zungumza. Anasimulia Abi Huraira radhiyallahu anhu, anasema lamma nazalat ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, iliposhuka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aya inayosema lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardh, hivi vyote unavyoviona ulimwenguni vilivyokuwa juu na chini, umiliki wa hivi vitu vyote ni vya Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndio maana ya aya. Kisha yaendelea ile aya, sote twaihifadhi na twaijua, wa in tubdu ma fi anfusikum au tukhfuhu yuhasibkum bihi llah, na ikiwa mtadhihirisha, mtaviweka wazi vile vilivyokuwemo kwenye vifua vyenu, au tukhfuhu, au mkavificha, yuhasibkum bihi llah, Mwenyezi Mungu atawahisabuni katika hilo. Hebu angalia aya kama hiyo imeshuka, kwamba waambiwa kwamba vile mnavyovidhihirisha na vile mnavyovificha vyote viko kwenye steji moja, viko kwenye daraja moja, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atavihesabu. Aya hii iliposhuka, Abu Huraira anasema ishtadda dhalika ala ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ikawa nzito kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faatau Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, wakamwendea Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wakapiga magoti yao mpaka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqalu, wakasema ai Rasulallah, ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, kullifna min al-a'mal, sisi masahaba zako tumekalifishwa katika a'mal, ma nutiq, katika amali nyingi tunazoziweza. Wakamtajia mfano wa zile amali walizokalifishwa, wakawambia tumekalifishwa sala, tumekalifishwa jihadi, tumekalifishwa siyam, tumekalifishwa sadaka. Maana ya kukalifishwa, maana yake tumewekewa sheria kufanya hivi vitu, tuswali, tutoe sadaka, tufanye hivi, tufanye hivi, vyote hivyo nutikuha, tunaviweza. Lakini leo kuna jambo limetushtua sisi, kuna aya imekushukia wewe ambayo hii aya kwa ukweli la nutikuha, sisi hatuiwezi kabisa. Ndio ile aya inayosema wa in tubdu ma fi anfusikum au tukhfuhu yuhasibukum bihi llah, yani yale ambayo unayadhihirisha na yale yaliyokuwa ni hadithi ya nafsi yako hujayadhihirisha, hujayatamka, yapita tu kwenye moyo wako, sijui nifanye hivi, sijui, lakini ni ndani ya moyo. Aya inasema kwamba yuhasibukum billah, Allah atakwenda kuhesabuni navyo. Masahaba ilikuwa nzito ili jambo kiasi ya kufunga msafara mpaka kwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumwambia yale mengine tumekalifishwa, tumewekewa sheria kuswali na kufunga na kufanya, twayaweza, lakini hili jambo ni zito, hili la leo hatuliwezi, la nutikuha, hatuliwezi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, aturidun, nyie mnataka an taqulu kama qala ahlul kitab au kama qala ahlul kitabaini, je, mnataka nyie muingiwe na mawazo na fikra kama zilizokuwa na watu waliopewa kitabu kabla yenu? Watu waliopewa kitabu kabla yenu walikuwa wakiambiwa jambo wanasema sami'na wa asaina, tumesikia na tutaasi katika kile tulichoamrishwa. Kwa hiyo na nyie mnataka mushike barabara hii?
Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia masahaba zake. Ndio hii aya, wala takunu kalladhina qalu samina wa hum la yasmaun. Nyie mnataka muwe hivyo, mwataka muwe kama wale wanaosema sami'na wa asaina. Bal qulu, mnachotakiwa kusema nyie, sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaika almasir. Nyie semeni tumesikia na tutatii hizi sheria zote, msamaha ni wako wewe Mola wetu na kwako tutarejea. Nyie mwatakiwa mseme namna hiyo. Masahaba wakaondoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakiwa wameambiwa waseme sami'na wa ata'na. Sasa zile aya ikawa kila wakikaa jambo lolote wanasema sami'na wa ata'na, sami'na wa ata'na, sami'na wa ata'na. Walipozizoea zile aya kuzizungumza kwenye nyoyo zao, zikapita kwenye ndimi zao, Allah akashusha aya nyingine inayosema amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na. Kwa maana wameizoea sasa aya ikashuka vile kama vile walivyojizoesha wao jambo lolote kwamba ni sami'na wa ata'na, ikawa maisha yanaendelea hivyo hivyo, lakini wanajua kwamba wanachokidhihirisha na wanachokitamka, wanachokifita kwenye nyoyo zao, yote mbele ya Mwenyezi Mungu yanahesabiwa. Jambo lilikuwa zito, ikaendelea hivyo hivyo, wao wanasema sami'na wa ata'na, mpaka Allah Subhanahu wa Ta'ala akashusha aya inayofahamika kwamba ni nasikh, aya yenye kwenda kuzifuta hizi za nyuma, zile za nyuma zinakuwa mansukha, zenye kufutwa. Akashusha aya inayoitwa kwamba ni nasikha, yenye kufuta. Kwenye Qur'ani kuna vitu lazima uvijue wewe kama msomaji wa Qur'ani. Kuna aya inaitwa inakuja kufuta hukumu fulani. Kuna hukumu ilithibiti, ile hukumu Allah Subhanahu wa Ta'ala analeta aya nyingine anaifuta hukumu ile pale. Kwa mfano, ilikuwa zamani mwanamke aliyefiliwa na mumewe, eda yake anatakiwa akae kwenye ile nyumba wala asitoke kabisa, ndio maisha yake iko mule mule. Walladhina yutawaffawna minkum wayadharuna azwajan wasiyatan liazwajihim mata'an ila alhauli ghaira ikhraj, anakaa mwaka mzima bila ya kutoka mule ndani, anakaa tu. Ndio hukumu ilivyokuja. Ikaja aya ikaifuta hii hukumu hii, lakini ile aya ikabaki bado inasomwa tilawa, lakini hukumu yake haifanyi kazi tena. Ni aya gani? Walladhina yutawaffawna minkum wayadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra, kwamba mwanamke ametoka kwenye mwaka amerudi kwenye miezi minne na siku ngapi? Ni siku 10. Hiyo ni kitu kinaitwa nasikh na mansukh, na ziko aya nyingi kwenye Qur'ani ambazo baadhi ya aya, sio nyingi, baadhi ya aya hukumu zake zimefutwa, zimebaki tu zasomwa, lakini zimekuja nyingine kubainisha hukumu yake. Na hivyo hivyo sasa hapa, baada ya kwamba kuna aya kwamba sisi tunahesabiwa kwa yale tunayazungumza na yale tunayaficha kwenye nyoyo zetu, ikaja aya inayosema la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha laha ma kasabat wa alayha maktasabat rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana rabbana wala tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bihi, usituchukulie Rabbi kwa yale ambao kwamba hatuna nguvu nayo. Na ikaja hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ikabainisha zaidi kwamba mtu haandikiwi kwa yale hadithi ya nafsi yake muda wa kuwa hajafanya nini, hajayazungumza au kuyafanyia kazi. Kwa maana hadithi ya nafsi ikiwa haijatoka kwenye mdomo wako huchukuliwi chochote. Angalia jinsi dini ya Uislamu ilivyokuwa ni dini ya rahma. Mtume wetu Nabii Rahma, sheria yetu inapambika na mambo ya uwepesi. Leo mtu ikiwa huyo ambiwa hawezi kufunga, hukumu yake nini? Anatoka kwenye kufunga anakwenda kufanya nini? Kulisha. Akiambiwa huyo Hana uwezo kabisa wa kulisha, hawezi kulisha, hali yake mwenyewe atakiwa alishwe. Ndio maskini anao, hajui, hawezi hata kulisha, hana chochote. Ile hukumu inaanguka, wala haihami kwa watoto wake. Mwenyezi Mungu anaiangusha kabisa ile hukumu kwake. Mtu hawezi kuswali kusimama, sheria inamwambia uswali kufanya nini? Kukaa kitako. Na yule ambaye kwamba hawezi kukaa kitako anaambiwa wewe lala uweze kuswali. Na ifike wakati kwamba mtu hawezi lolote chochote, ndo hali ni nzito, inamtosha kupiga hata takbira, kusema Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, swala yake ikawa imekubalika. Au ifike wakati ile swala isawirike tu kwenye akili yake, inahesabika kwamba ameitekeleza. Ni dini ya Yusuf, kama vile anavyosema Mwenyezi Mungu katika Qur'anul Karim, anamwambia mtume wake, wayadhau anhum israhum wal aghlal allati kanat alayhim, umekuja wewe kuondoa ule uzito uliokuwa katika umma zilizotangulia. Yalikuwa mambo ni mazito mazito, mtu anaambiwa afanye hivi afanye hivi, bali jinsi Uislamu ulivyokuwa ni dini ya uwepesi na rahma, mpaka kwenye ibada ule uwepesi unatakiwa uwepo. Muadhi bin Jabal radhiallahu anhu anaswalisha watu, anawarefushia kisomo. Wale watu wanatoka wanakwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanaambia ya Rasulullah, bwana sisi tuna mambo yetu. Muadhi anaswalisha, anarefusha. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuita Muadh, anamwambia afatanun ya Muadh, unataka ufitinishe watu katika ibada wewe Muadh. Anamwelekeza sasa, ukiswalisha hebu soma washamsi, soma hizi, usije ukawaingiza watu kwenye fitna. Mtu katoka kwenye kazi zake huko kachoka maskini, unakuja swala ya Isha unamrefushia, unasoma. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam akalifanyia kazi yeye mwenyewe, anaswalisha watu, anasikia sauti ya mtoto huko nyuma analia, na amenuia kurefusha mwenyewe, anakatisha kurefusha, kuogopa isije ikaondoka khushuu kwa yule mama, kwa sababu ya huruma aliyokuwa kwa mtoto wake, anaifupisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam swala. Kwa ni dini ya uwepesi, yani jambo lolote unaloliona limekundikwa na uzito, ujue kuna uwepesi umewekwa katika sheria ya Kiislamu. Umeujua hukujua, lakini uwepesi upo. Kwa hiyo kinachotakiwa inapokuja sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah anasema wala takunu kalladhina qalu sami'na wa hum la yasma'un, sema sami'na wa ata'na. Kwa sababu shari ya viumbe wabaya ni wale ambao kwamba hawazungumzi haki wala hawasikizi haki, na wanakuwa ni watu wasiokuwa na akili. Tukazungumza jana kiupana. Aya ya leo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, aya nambari 24, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mmeamini, istajibu lillahi walirrasul, muitikieni Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Tunatakiwa tumuitikie Allah na tumuitikie mtume wake. Idha da'akum lima yuhyikum, pale wanapokuiteni katika jambo, anapokuiteni katika jambo ambalo kwamba linakupeni nyie uhai. Idha da'akum ajibu, yani muitikieni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, na muitikieni mtume wake. Idha da'akum, anapokuiteni nyie, lima yuhyikum, katika lile jambo ambalo kwamba la kupeni nyie uhai. Utajiuliza swali, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam anaweza kutuita kwenye mambo ambayo kwamba hatupi uhai? Mambo yote anatuita nayo sisi ni mambo yenye kutupa nini? Uhai. Kwa hiyo hii iliyokuwepo hapa sio qaid, ni wasfun kashifun, ni sifa yenye kuonesha kwamba anayotuitia nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yote ni kwamba yenye nini? Yenye uhai. Usije ukaifanya kwamba hii ni kaidi, muitikie Mtume pale lile jambo linapokuwa na uhai, na maana lisipokuwa na uhai usimuitikie. Halipo ambalo kwamba halina uhai. Yote anayotuita nayo sisi yana nini? Yana uhai. Idha da'akum lima yuhyikum, muitikieni pale anapokuiteni katika mambo yenye kupeni uhai. Ili jambo La kumuitikia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo yanayowapa uhai watu, masahaba wamelifanyia kazi katika uhai wa Mtume mwenyewe akiwa yuko hai, yeye mwenyewe yuko hai, wao wakalifanyia kazi hili jambo. Mara moja imepokelewa katika hadith ya Abi Sa'id bin al-Mu'alla, anasimulia anasema, kuntu usalli fil masjid, nilikuwa siku moja mimi naswali msikitini. Abi Sa'id, huyu Abi Sa'id bin al-Mu'alla asimulia anasema, kuntu usalli fil masjid, nilikuwa naswali mimi msikitini. Fadaani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaniita, fulani Said, Abu Said, akamwita, asema falam ujibhu, sikumuitikia kwa sababu nilikuwa naswali. Faqultu, nikasema baada ya kumaliza, ya Rasulullah, inni kuntu usalli. Maana yake alikwenda akamwambia, nilikuwa mimi ninaswali ndio maana sikukuitikia, na sasa hivi nimekuja. Faqal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, alam yaqulillahu, je, Allah hajasema ya ayyuhalladhina amanu istajibu lillahi walirrasuli idha da'akum lima yuhyikum. Je, Allah hajasema hili jambo kwamba mnapoitwa na mimi katika jambo linalokupeni uhai mtakiwa muitikie? Bila shaka akasema bala, ndio Allah amesema jambo hilo. Pale pale akamwambia, hii tena sio katika maudhu, akamwambia lau allimannaka, nitakufundisha sura hiya a'dham, ni katika sura zilizokuwa tukufu zaidi kwenye Qur'anul Karim, kabla hujatoka hapa msikitini. Abi Said bin al-Mu'alla asema falamma arada, Mtume alipotaka kutoka nikamwambia, ya Rasulullah, uliniambia utanifundisha sura ni a'dhamu sura katika Qur'anul Karim, naona sasa unataka kutoka, naomba unifundishe ni. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, hiya sab'ul mathani wal Qur'an al-azim, ambayo ni suratu al-Fatiha, ndio a'dhamu sura katika Qur'anul Karim. Ukimuuliza Muislamu, kuulizana suratul Fatiha kwa nini imekuwa ni a'dhamu sura katika Qur'anul Karim, ni kwa sababu ule ufupisho wa Qur'ani nzima, juzuu zake 30 na sura zake 114, ufupisho wake wote umo ndani ya suratu Al-Fatiha, wote unaojua wewe, kwa sababu Qur'ani nzima yazungumza sifatullah, kusifiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na waulizeni katika suratul Fatiha sifa za Allah zijajaa? Zimejaa. Kwenye Qur'an kwazungumzwa kama anastahiki kuabudiwa ni Allah, ibada. Qur'ani suratul Fatiha inaonesha iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Qur'ani nzima yazungumza kuhusu shukrani, alhamdulillahi rabbil alamin. Qur'ani nzima yazungumza kumuomba Allah na kumkusudia yeye kwa ibada, ihdina sirata almustaqim. Qur'ani nzima inazungumza visa vya watu waliotangulia katika umam zilizotangulia, sirata alladhina an'amta alaihim ghairi almaghdubi alaihim waladdallin. Mikasa ya watu waliopita, Mayahudi na Manasara na watu wema, wote wamekusanywa katika sura ambayo kwamba aya zake ni chache, lakini mukhtasari wote umo ndani ya sura ile. Masahaba wamefanyia kazi kumuitikia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo yake. Mara moja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yuko kwenye mimbari yake anatoa nasaha, akaanza ayuha nnas, enyi watu. Kisha akasema ijlisu, kila mmoja akae. Abdullah bin Mas'ud yeye ilikuwa ndo anaingia sasa msikitini. Wakati Mtume anaamrisha anasema akae, ijlisu, yeye ilikuwa yuko pale mlangoni. Basi alikaa pale pale mlangoni mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia udkhul, ingia ewe Abdullah bin Mas'ud, ingia ndani ya msikiti. Lakini kwa kuwa Mtume tumeambiwa istajibu lillahi walirasuli idha da'akum lima yuhyikum, aliweza kuitekelezesha ile amri pale pale, kaeni, ye akakaa pale pale. Na mara moja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaswalisha masahaba zake.
Yuko kwenye swala, akaonekana anavua kiatu chake, akavua akakiweka pembeni. Masahaba nao huku waliokuwa nyuma wote nao wakavua vile viatu vyao. Baada ya kuisha swala, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba zake, mbona nyie mumevua viatu vyenu? Kitu gani kimewafanyeni kuvua viatu vyenu? Akamwambia, tumekuona wewe umevua na sisi tumeona kwamba ni kama ni jambo la kisheria. Ndio hiyo istajibu lillahi walirasuli idha daakum lima yuhyikum. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, atani Jibril, amenijia mimi Jibrili akaniambia, anna fihima, katika hivi viatu vyangu viwili kuna mojawapo kina nini? Kina qadhara, kina uchafu. Ndio maana mimi nimefanya nini? Nimevua. Hebu angalia ile imtithali waliokuwa nayo masahaba kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sawaan ni mamoja jambo wamelidiriki hikima au hawakulidiriki hikima, lakini wanamtathil, wanalifanya pale pale kwa upesi upesi. Anas bin Malik radhiallahu anhu anasimulia, anasema iliposhuka aya ya kuharamishwa khamr, tembo, mimi nilikuwa naonywesha kina Abu Talha na jamaa wa Ansari, niko katika nadi, katika baraza, nawatilia vile vinywaji wapate kunywa, nilikuwa niko mule, ile aya shuka. Tulipopata tu habari kwamba aya imeshuka inayosema ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaitan, pale pale masahaba wakazimwaga tembo zote. Hakuna sijui ngojea kwanza tukaulize sijui hivi sijui hivi, kwa sababu wanajua istajibu lillahi walirasuli idha daakum lima yuhyikum, kumuitikia Mtume sallallahu alaihi wasallam pale ambapo kwamba unaona ili jambo, pale pale ambapo kwamba jambo linakuwa lina uhai kwetu sisi. Na bila shaka mambo yote anatulingania Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yana uhai kwetu sisi. Kisha Allah anasema wa'lamu, tambueni nyie binadamu, tambueni, ili ni jambo la kulizingatia sana, anna Allaha yahulu baina almar'i wa qalbihi, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala huweka kizuizi baina ya mtu na moyo wake. Anna Allaha, hakika ya Allah, yahulu, huweka hail, kizuizi, yani huyu ndio mtu, huyu ndio mtu, huu mkono wangu ndio mtu. Sasa Allah anakwenda kuweka kizuizi baina huyu mtu na moyo wake. Wanaochuoni wanasema kizuizi hichi anaikiwa kafir kuingia kwenye imani, haingii. Baadhi ya wanaochuoni wanasema kizuizi hichi anaikiwa Muislamu kuingia kwenye nini? Kufru. Kwa maana kwamba Mwenyezi Mungu humzuia Muislamu kuingia kwenye nini? Kufru, kama vile anavyozuilika kafiri kuingia kwenye imani. Lakini ukiangalia aya hii hapa ni pana zaidi kuliko kusema kwamba mtu huzuiliwa huku kuingia huku. Hapana. Anna Allaha yahulu baina almar'i wa qalbi, Mwenyezi Mungu huweka kizuizi baina ya mtu na moyo wake, kwa maana kwamba kuna wakati binadamu jinsi anavyofanya yale maasi, anayatenda anayatenda anayatenda, kuna kwenda kunaingia kizuizi, mawaidha hayawezi kufika kwenye moyo wake. Kama yule mwanachuoni Ibn Ataillahi Sakandari anasema, vipi ataongozwa mtu kwenda kwenye nuru ilhali huyo mtu mukabbalun bishahawati, amezuiwa na pingu za shahawati. Zile pingu ndio hicho kizuizi. Ina maana unapokuwa na maasi huwezi wewe kwenda kwenye imani, mawaidha hata yatoke vipi yatagonga kwenye kile kizuizi, hayawezi kufika huko kwenye moyo, na hicho ndio kitu cha hatari. Na moyo wa binadamu, mashekhe, ndio kitu sehemu muhimu zaidi ya kuizingatia binadamu. Na ndio maana katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Aisha radhiallahu anha, Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ni mbora wa viumbe, Na yeye ambaye Allah amemtakasa na kila aina ya baya, akamsifu tabia zake, akamsifu hivi, lakini katika dua ambazo kwamba ilikuwa akidumu nazo, ilikuwa akisema vipi? Ya muqallibal qulub, ewe mwenye kuzipindua pindua nyoyo, thabbit qalbi ala dinik, ithibitishe na uthibitishe moyo wangu kwenye dini yako. Na wewe mwenye kuzipindua pindua nyoyo, ipindue moyo wangu katika ibada zako. Kwa sababu nyoyo ya binadamu asije akaghururika akaadaika na ibada anazozifanya, mara moja huenda ukapinduliwa ukaingizwa katika sehemu isiyokuwa nzuri, waliyadhu billah. Na ndio maana ile hadithi wallahi ukisoma inaogopesha. Hadithi ipi? Ni ile hadithi inayosema kwamba mmoja wenu huenda akafanya matendo ya watu wa peponi mpaka yafika kwamba baina yake yeye na kuingia peponi imebaki sehemu ndogo tu, dhiraa. Chamtangulia yeye kile kitabu, ilmu ya Mwenyezi Mungu yamtangulia, anafanya matendo ya watu wa motoni na anaingia kwenye moto, waliyadhu billah. Na mwingine kafanya matendo ya watu wa motoni, imebaki kitu kidogo tu kuingia kwenye moto, kinamtangulia yeye kitabu, anafanya matendo ya watu wa peponi, anaingia kwenye pepo. Utashangaa hadithi hii vipi, kuna uonevu au kuna vipi? Hapana, yale matendo yule mtu anayoyafanya ya watu wa peponi ni kwa mujibu wa mtazamo tunavyoona sisi, lakini ile ni picha tu, lakini kidhahiri yule mtu moyo wake ni mchafu kabisa, hamna ikhlas, hamna lolote, anafanya kwa ajili ya kuonesha watu. Na ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa sana akisema ya muqallibal qulub. Na wewe watakiwa kila wakati ukimaliza kuswali umwambie Allah, Allah uthibitishe moyo wangu katika ibada, usije ukaupundua ukauweka, kwa sababu huyu mbora wa viumbe anasema hivi, seuze mimi na wewe. Hatari kwetu sisi iko kubwa zaidi. Inna qulub, nyoyo za waja ziko katika uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah akitaka anaziweka huku, akitaka anaziweka huku. Na yule ambaye kwamba atakuwa na ikhlas katika matendo yake, Allah atamfisha katika ile ile ikhlas yake. Na yule amali yake iliyokosa ikhlas ni suwarun, basi lile alilolifanya ndio atakofishiwa nalo. Na ndio maana jambo la mwanzo ambalo sehemu ambayo kwamba Allah anayoiangalia na sisi sote twajua ni mimbabi, ni mlango wa kukumbushana tu kwamba Allah haangalii sura zetu, bali anachokiangalia, anaangalia yaliyokuwemo kwenye nyoyo zetu. Moyo wako umebeba kitu gani? Ni sehemu ngumu sana, ni sehemu ya kuminyana. Wewe unasoma wanaochuoni waambiwa ameminyana na moyo wake mpaka kuuweka miaka 40, kauweka sawa sawa. Mwingine ameminyana miaka 20, 30, nyuma huko moyo unampeleka huku, unampeleka huku, unampeleka huku. Mmoja katika wanaochuoni wanasimulia, wanaochuoni wanasema kwamba alikuja akaingia tu kwenye msikiti hivi, na yeye ndio kama vile ni mtu anayotoa muhadhara, ni shekhe mkubwa anaheshimika. Basi kuchelewa kukuta wale watu wako wengi wanamsubiri, ikampitia kitu kwenye nyoyo yake kwamba ona watu wote hawa. Pale pale akaiadhibu moyo wake, akaupeleka vyooni, akamwambia nenda ukasafishe vyoo, utoe thamani yako, wewe sio kitu chochote. Na hivi ndio moyo unavyotaka wa binadamu. Usikubali kabisa ukakuchukulia ukakufanya kwamba kujiona kwamba wewe ni bora, ukahadaika na maasi, ukahadaika na taa yako. Na ndio maana ni yale maneno tunayasema siku zote ambayo nafikiri wengi twayajua, tunaosema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala rubbama fataha laka baba taa wa ma fataha laka baba alqabul. Allah kuna wakati hukufungulia wewe milango ya ibada, ukawa unafanya ibada aina mbalimbali, unaingia huku unafanya hivi, unafanya hivi, unafanya hivi, lakini wama fataha laka baba alqabul, hajakufungulia mlango wa kukubaliwa.
Kwa nini hajakufungulia? Kwa sababu huna ikhlasi. Kakufungulia mlango wa taa, taa wazifanya nyingi, lakini mlango wa kabuli hajakufungulia kwa sababu wewe huna ikhlasi ndani yake. Na wakati mwingine anaendelea huu mwanachuoni anasema, warubbama qada alaika bidhambi, na wakati mwingine Allah hukuhukumia wewe fulani kufanya dhambi fulani, akakutelezesha ukalifanya dhambi fulani, fakana sababan lilwusul, ikawa ni sababu ya kufika kwake yeye Allah. Yani huyu mmoja akafunguliwa milango ya taa, lakini hakufunguliwa mlango wa kabuli kwa sababu ana riaa ndani yake, hana ikhlas. Na huyu mwingine ameandikiwa kufanya dhambi fulani, dhambi kubwa kabisa, lakini baada ya dhambi lile yule bwana ikawa ni sababu ya dhambi lile lile kumfikisha kwa nani? Kwa Allah. Kivipi? Inaendelea anasema, maasiyatun awrathat dhullan waftiqara khairun min ta'atin awrathat izzan wastikbara. Maasi ambayo kwamba yamezalisha baada ya yale maasi mtu kuwa mnyonge na kuwa dhalili mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maasi yale ni bora kuliko taa ambayo kwamba ndani yake imeambatana na kujiona na kujisikia. Yani ni bora yule aliyofanya maasi, lakini wakati yumo kwenye yale maasi ana unyonge na ana uchungu, anajua kwamba yeye amemuasi Allah, ana nadamu ya hali ya juu. Maasi yale ni bora kwa sababu ndani yake amejaa kwamba yule mtu amejaa kichwa cha kumwogopa Allah kuliko huyu aliyofanya ibada alafu ile ibada ndani yake ikawa na kujiona na kujisikia ndani yake. Yote haya yanarudi kwenye nini? Yanarudi kwenye moyo. Qalb. Uangalie moyo wako. Moyo huu uliokuwa nao una hali gani? Ndio maana Allah katika sura Qaf kule mwisho, wewe ukijiuliza leo watu wanasikiliza darasa nyingi, takriban mtu ukijipiga hesabu mawaidha uliosikia wewe na darsa ulizozisikiza Ramadhani tu ukijiandikia ni darsa nyingi, lakini still kuna baadhi ya tabia hutaki kuachana nazo. Tatizo ni nini? Allah anajibu kwenye Qur'ani, anasema inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun. Hii Qur'ani na haya mawaidha yanayotolewa ni ukumbusho, lakini ni ukumbusho kwa mtu gani? Liman kana lahu qalb, kwa yule ambaye kwamba ana moyo. Je, moyo unao? Moyo kama unao, kwa nini ukumbuki? Kama ukumbuki, sogea mbele, jiulize swali, kuna tatizo gani? Kwa sababu mimi nina kiburi, kwa sababu mimi nina hivi, kwa sababu mimi nina hivi, mimi nina hivi. Waalamu, tambueni, anna Allaha yahulu baina almar'i wa qalbi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huweka kizuizi baina ya mtu na moyo wake. Moyo unakuwa huku na huyu mtu uko huku, kizuizi kiko kati, mawaidha hayafiki huku wala hayafiki huku. Angalia aya inavyomaliza, wa annahu, na kwake yeye peke yake, tuhsharun, ndiyo mtakwenda kukusanywa. Sisi sote twenda kukusanywa mbele ya nani? Ya Allah. Na usidhanie kwamba ni sisi binadamu tu. Shekhe, tunaenda kukusanywa mbele ya Allah, sio binadamu peke yake. Allah anasema katika sura nyingine, wama min dabbatin, na hakuna chochote ambacho kwamba kinatembea katika huu mgongo wa ardhi na katika sehemu yote, wama min dabbatin fil ardhi wala ta'irin yatiru bijanahaihi, wama min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru bijanahaihi illa umamun amthalukum. Shekhe, vyovyote unavyoviona katika huu ulimwengu, sisi binadamu si umma, ni umma sio umma. Allah anasema vingine vyote unavyoviona navyo vile vile ni umma. Yani kuna umma wa ng'ombe, kuna umma wa ngamia, kuna umma wa sisimizi, kuna umma wa nzi, kuna umma wa samaki. Illa umamun amthalukum, isipokuwa ni umma mfano yenu. Kisha Allah anasema Ma farratna fil kitabi min shay, hatujaacha chochote kwenye Qur'ani. Ni hivyo tu? Hapana. Thumma ila rabbihim yuhsharun, hawa wote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanakusanywa, wanakwenda kukusanywa wote hao. Sasa wale wengine, viumbe wengine watakusanywa, kutafanyika kisasi mbele yao, kisha wataambiwa kuweni mchanga. Vitakuwa hali yao imefanya nini? Imekwisha. Mimi na wewe binadamu na majini, hali yetu kuna hisabu nzito inatusubiri mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na chochote unachokifanya katika hii ardhi, chochote kile unachokifanya, chochote, Allah anasema wama takunu fi sha'ni wama tatlu minhu min qur'ani wala ta'maluna min amali illa kunna alaykum shuhudan idh tufiduna fi. Chochote mnachokifanya, wasoma Qur'ani, watoa sadaka, wafunga, wafanya hivi, Allah anasema illa kunna alaykum shuhudan idh tufiduna fi, sisi ni mashahidi pale mnavyovifanya vile vitu. Umesoma katika usia miongoni mwa usia wa Luqman, huyu mja mwema ambaye Qur'ani jinsi alivyokuwa huyu bwana ni mwema mpaka ikaweka sura nzima yazungumza kisa chake bwana Luqman, ambao wanaochuoni wana khilafu katika jina lake, wengine wanasema Luqman bin Ad, wengine wanasema kadha. Huyu Luqman yeye ni mtu ambaye kwamba ilikuwa ni katika watu wema, lakini Allah akamthibitisha utajo wake kwenye Qur'an. Aulizwa mwenyewe mara moja, alikwenda jamaa mmoja akamkuta amekaa, Luqman amekaa na watu kwenye majlis, anazungumza, yeye ndo anasikilizwa. Yule bwana akajitokeza kwa Luqman akamwambia, wewe sio fulani kwani? Akamwambia ndiye mimi. Wewe si tulikuwa twachunga mbuzi pamoja wewe? Ah, ndiye mimi. Wewe si ndio hivi? Ha, umepataje hicho cheo ulichokuwa nacho mpaka leo umekuwa kwamba wewe umekuwa ni mtu ambaye wasikilizwa na watu na una hikma kiasi hichi? Amwambia yule bwana, amuuliza Luqman, maana anaona kwamba wamekuwa pamoja. Kwa lugha ya leo, wewe si tumesoma pamoja, wewe si tulikuwa hivi, mbona leo umekuwa watangulizwa, una nini? Amuuliza Luqman. Luqman al-Hakim anamwambia yule bwana, nimefika hapa nilipofika ni kwa sababu ya vitu viwili tu. Mimi nimefika hapa unaponiona ni kwa sababu nina sidqul hadithi, ni mkweli wa mazungumzo, sina mambo ya kupindisha hivi wala kupeleka hivi, maneno yangu ni ya ukweli. Lakini la pili lililoninunua mimi hapa ni kwa sababu nimejizuia na mambo yasiyonihusu, siangalii mimi wala siyafuatilii, ndio maana waniona hapa nilipofika. Sasa huyu Luqmanul Hakim miongoni mwa usia ambaye kwamba amemuhusia mtoto wake, alimpa nyisia nyingi, kazisome katika Suratul Luqman, nyingi kazisema. Miongoni mwa usia anamwambia, ya bunayya, mwanangu, innaha intaku mithqala habatin min khardal fatakun fi sakhra au fi samawati au fi al-ardi ya'ti biha Allah inna Allaha latifun khabir. Chochote mwanangu utachokifanya kiwe na udogo, hata udogo wa khardal. Khardal ni kitu kidogo, uzito wake, ile simsim pia inakuwa ni nzito kwenye uzani, ukiweka khardal haina uzani kabisa. Sasa ukifanya chini ya khardal, Allah anasema ataileta, na hata iwe kwenye majabali, iwe juu, iwe wapi, yati biha Allah, kwa sababu thumma ila rabbihim yuhsharun, wote watu watafufuliwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ukiwa pale katika uwanja wa mahshar, hebu angalia ni watu wangapi. Kadiri ya amali yako uliyoifanya ndiyo kadri unapokuwa uko wepesi katika kufanyiwa amali zako. Na utaambiwa binadamu, iqra kitabaka kafa binafsika alyawma alayka hasiba, soma kitabu chako hichi wewe mwenyewe ujihukumie, Utaangalia, utaanza kusema mali hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, mbona hakijaacha kitabu hichi dogo wala kubwa isipokuwa imekidhibiti. Wawajadu ma amilu hadira wala yadhlimu rabbuka ahada yauma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara, nafsi itakuta yale yote yaliyoyafanya ya kheri yameorodheshwa, yamewekwa mbele pale. Wama amilat min su'in tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida wa yuhadhdhirukum Allahu nafsahu wallahu raufun bil ibad. Allah anatoa tahadhari. Wayasalunaka anil jibali faqul yansifuha rabbi nasfa fayadharuha qa'an safsafa la tara fiha iwajan wala amta. Majabali yote siku hiyo yatakuwa ardhi iko tambarare, iko open namna hiyo. La tasma'u illa hamsa, hutokisikia isipokuwa mihemo ya watu wanavyohema. Basi hamsa ndio unachokisikia. Wa idha alwuhushu hushirat, wanyama wamefufuliwa. Hii siku peke yake uzito wake inakufanya binadamu uwe na khashia kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kutenda yale yaliyokuwa mazuri na kujiepusha na yale yaliyokuwa nini mabaya. Wa'lamu anna Allaha yahulu baina almar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tuhsharun, na tutambue kwamba kwake yeye Allah tutakusanywa, tutapelekwa. Baada ya aya hiyo, aya nambari 25, Allah anasema wattaqu fitna, na iogopeni fitna. Fitna hiyo itapokuja, ambayo hapa ni kusudio ni adhabu. Iogopeni adhabu, kwa sababu fitna kwenye Qur'anul Karim inakuja kwa maana nyingi. Imekuja fitna kwa maana ya nari, moto. Innal ladhina fatanu almu'minin, imekuja kwa maana ya moto, imekuja kwa maana ya kama hapa adhabu. Sasa Allah anasema wattaqu fitna, iogopeni fitna. Fitna hiyo la tusibanna alladhina dhalamu minkum khassa, ogopeni adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtapomuasi. Adhabu hiyo itapokuja haitowapata wale waliodhulumu peke yao. La tusibanna alladhina dhalamu minkum khassa, adhabu ya Mwenyezi Mungu mtapomuasi haitowapata wale waliomuasi peke yao. Sasa Allah anatutahadharisha, anatuambia wattaqu fitna, ihdharu, jihadharini kutokamana na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ikishuka adhabu hiyo, la tusibanna, haitowapata alladhina, wale ambao kwamba dhalamu, waliodhulumu, minkum, miongoni mwenu, hasa, peke yao, haitowapata peke yao, kwa maana kwamba itapokuja hiyo adhabu itaenea kwa watu wote. Wa'lamu, natambueni, anna Allaha shadidul iqab, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala adhabu zake ni nzito na ni kali. Aya hii inatuchukua katika baadhi ya mambo. Jambo la mwanzo ni kwamba adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inapokuja haiangalii huyu ni mwema, huyu ni muasi, huyu ni hivi. Hapana. La tusibanna alladhina dhalamu minkum khassa, haiwapati wale waliodhulumu peke yake. Mara moja imepokelewa katika hadithi ya Zainab binti Jahsh, mke wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu ni katika wake wa Mtume aliyekufa baada ya Khadija, aliyofuata kufa ni Zainab binti Jahsh. Huyu Zainab binti Jahsh anasimulia, anasema anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliingia nyumbani kwake, dakhala alaiha fazi'an, akiwa na hofu hofu kwelikweli Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha akasema futiha al-yawm, leo imefunguliwa, min radmi Yajuja wa Majuj, ile sehemu ambayo kwamba Yajuja na Majuji wamefungiwa, Leo imefunguka kiasi namna hii. Wale Yajuj na Majuj si wamefungiwa na Dhulqarnaini aliyosema atuni zubar alhadidi, nipeni vyuma, kisha akawafungia mule. Sasa kwa uwezo wa Allah mule hawawezi kutoka, lakini tayari maana kutoka kwa wale ni katika alama za nini? Za kiyama, tena ni katika alama kubwa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, anamwambia Zainab binti Jahsh radhiallahu anha, leo katika ile sehemu waliofungiwa wale Yajuj na Majuj kumefunguka, akaashiria Mtume kidole chake hichi na hichi hapa, kisha akasema wailul lilarab, adhabu kali iko kwa Waarabu. Wanaochuoni wanaelezea kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyataja Waarabu peke yake, wakasema ni kwa sababu ni wa mwanzo kukubali nini? Uislamu, ndio Uislamu umefika kwa wao. Wengine wakasema kuterereka kwa wao ndio kuterereka kwa wengi waliokuwa nyuma yao. Wao wakiwa na msimamo wa nyuma huku wote watakuwa wako madhubuti. Kuna hikam nyingi. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba Waarabu wana adhabu iliyokuwa kubwa sana, kad iktaraba, kwa sababu ya hayo mambo yaliyokuwa yamekurubia kwamba Yajuj Majuj yamekaribia kutoka. Sasa hadithi ile inaonesha kwamba kuna adhabu inakaribia kuwajia Waarabu wote. Zainabu binti Jahsh akauliza, ya Rasulullah, kwamba kuna adhabu inataka iwapate Waarabu wote hapa. Anahliku, sisi tutaangamia, wafina salihun, na kuna watu wema. Sababu umesema kwamba adhabu itakuja kwa watu wote hapa wataangamia, tutaangamia sisi na kuna watu wema. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, naam, idha kathura alkhabathu, ndiyo yatapoenea maovu, ikija inawaenea watu wote. Inshallah kesho tutaendelea na maelezo ya aya hii hapa, kueleza athari ya maasi yanapoenea kwenye jamii, kinachotokea ni kitu gani, kiasi kwa ufupi tu, alafu tuendelee na aya zinazofuata kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma ij'al jama'ana hadha jama'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'di tafarruqan ma'suma wala tada' fina wala ma'na shaqiyan wala mahruma. Allahumma ashfina washfi mardana wa marda almuslimin warhamna warham mautana wa mauta almuslimin. Allahumma asturna fi dunya warhamna fi al-akhirah. Allahumma asturna fi dunya warhamna fi al-akhirah. Allahumma inna na'udhu bika min al-hammi wal-hazan wa na'udhu bika min al-'ajzi wal-kasal wa na'udhu bika min al-jubni wal-bukhl wa na'udhu bika min ghalabati ad-dayn wa qahri ar-rijal. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.